Haleluya! Kwa hiyo ilikuwa ni maombi ya minyororo. Inawezekana umeomba siku zote za mwezi mzima, ukaomba wiki, ukaomba siku kadhaa, lakini leo tunatimisha kwa kishindo na tumemwona Bwana. Kwa wewe ambaye hujaomba, pole yako. Haleluya! Yaani kwa wewe ambaye haujaomba, pole yako. Mimi naamini kila mmoja ameomba na hakika Mungu amesikia. Fungua na kile kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 13. Kitabu Biblia inasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudie mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkanirudie, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Lakini pia uandike na kile kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 hadi wa 25. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 20, kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 hadi ule wa 25. Haleluya. Andika kile cha ujumbe kinachosema faida za maombi ya mfungo. Faida za maombi ya mfungo. Faida za maombi ya mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki ambacho tunakisoma, kitabu cha Yoeli, hii sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 13. Biblia inazungumza kuhusu habari ya kumlilia Bwana, kuhusu habari ya kuirarua mioyo, kuhusu habari ya kunyenyekea mbele za Bwana, kuhusu habari ya kulia mbele za Bwana. Lakini ukisoma kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 2 mstari wa 23 hadi wa 25, utaona pale wana wa Israeli wakati wako utumwani walipokuwa kule Misri, ilifika mahali hao wana wa Israeli wakamlilia Mungu aliye hai. Baada ya kumlilia Mungu aliye hai, Bwana akawakumbuka.
Mwangalie Bwana amesikia. Mwangalie Bwana ametenda. Mwangalie Mungu wetu aliye hai ametenda. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo huzuni gani? Lakini kitabu kile cha Nahumu ile sura ya kwanza mstari wa 9, Biblia inasema kwamba Bwana atayakomesha mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Kwa hiyo mateso yaliyokutesa kwa muda mwingi, hayo Bwana ameshayakomesha, hautayaona ndani ya maombi haya, hautayaona hayo mateso, yawe ni ya magonjwa, iwe ni ya biashara, iwe ni kazini, hautayaona tena, maana umemlilia Bwana atayakomesha hayo mateso, hautayaona tena. Hayo mateso hautayaona tena. Hata kama ilifika mahali walikunenea mabaya, nataka nikwambie kwa maombi haya tuliyoomba mwezi mzima, tumeomba na leo, nataka nikwambie wataona ushindi kwenye maisha yako, wataona baraka kwenye maisha yako, maana ahadi ya Bwana lazima itimie. Kwenye maombi tunapomwita Bwana yeye anajibu, tunapomwita Bwana yeye anainua, tunapomwita Bwana yeye anafinyanga pale palipoharibika. Kwa hiyo Bwana ameshafinyanga palipoharibika. Sema amina, sema amina. Mwambie jirani yako, mwambie unaponiona sasa siko kama unavyoniona. Mwambie nimeshabarikiwa ndani ya maombi haya, kila mmoja kwenye sehemu yake, kila mmoja kwenye hitaji lake. Nataka nikuhakikishie ya kwamba usiangalie hali iliyokuwa nayo, kinachotakiwa ni kutembea kifua mbele. Shida ya watu wengi, unaangalia shida ulio nayo, unaangalia teso ulio nayo. Nataka nikwambie wewe ni mwana wa Mungu. Tumemkimbilia Bwana mwezi mzima, tumemkimbilia Bwana hata mchana wa leo. Bwana amesikia, Bwana amesikia, atatenda kwenye maisha yako, atatenda kwenye ndoa yako, atatenda kwenye biashara yako, atatenda juu ya watoto wako, kwa jambo la aina yoyote, iwe ni mifugo, iwe ni biashara, iwe ni kazi, Bwana ameshatenda. Kazi yako ni kupokea, mwambia Bwana nakushukuru kwa maombi haya ambayo uliyompa mtumishi wako. Tumekuwa na maombi ya mnyororo ya mwezi mzima, na leo tunapotimisha, kila mmoja anafikia kwenye hatima yake. Sema amina, sema amina, sema amina. Kama unaamini, haina haja kuoneka tena, haina haja kuvunjika moyo tena kwenye jambo lililokuwepo. Bwana amekujibu, Bwana amekujibu, Bwana amekujibu, Bwana amekujibu, na tumeshachukua majibu yetu. Sema amina. Yaani kama hujatoa machozi hapa, labda muone mchungaji kiongozi tena sijui afanyeje. Kama tumekuwa na maombi, kila mmoja amezaa na kila mmoja alikuwa anatafakari ni yapi yanayomtesa, ni yapi yanayomhuzunisha. Kila mmoja analo hitaji lake, mahitaji yako tofauti tofauti, wana wa Mungu, lakini kwenye hitaji uliokuwa nalo, nataka nikwambie mchana wa leo, Bwana amelijibu, Bwana amelijibu, Bwana amelijibu. Kwa hiyo tembea kifua mbele, tembea kama wewe shujaa, kama ambaye Mungu amekujibu kwenye maombi yako. Sema amina. Wangapi wananielewa? Haleluya. Kwa hiyo siku ya leo mimi nimepokea, sijui wewe. Mimi nimepokea, sijui wewe. Kwenye hitaji niliyokuwa nalo mimi nimepokea, sijui wewe. Kwa hiyo sijui wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumemuita Mungu aliye hai, naye ni Mungu ambaye amesikia, naye ni Mungu ambaye wapigania wana wa Israeli, akasikia vilio vyao walipokuwa utumwani, akaamua kuwajibu, akawatoa kule Misri. Hata kama ilivyo kwako wewe, amesikia kilio chako, ameona mateso yako, iwe ni kwenye ugonjwa, kwenye jambo la aina yoyote, Bwana amesikia. Yale utakuondoka kwenye ibada hii ya siku ya leo, kwenye maombi haya, na baadaye tunarudi tena kwenye maombi, ambie kwamba Bwana amesikia. Ndio maana tumetabiria uzima, tumeomba maombi ya kutabiria kwa sababu Mungu wetu tuliyemuita amesikia. Haleluya! Bwana amesikia. Mwambie mwenzako Bwana amesikia. Haleluya. Kwa hiyo faida za maombi ya mfungo, faida za maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Faida za maombi ya mfungo ziko faida kama saba. Faida ya kwanza, maombi ya kufunga yanaweza kukufanya uongezeke kiimani. Maombi ya kufunga yanaweza kufanya uongezeke kiimani. Mwana wa Mungu, unapoomba kabla ulipokuwa hujafunga, lakini ufika mahali ukafunga ukaomba, ikatokea kitu ukajibiwa, tayari imani yako inakuwa inaongezeka. Haleluya! Imani yako inakuwa inaongezeka. Mathayo 17:21. Mathayo 17:21. Jambo la pili, macho yako ya ndani yanakuwa yanaona vizuri. Kwa hiyo unapokuwa unafunga na kuomba, faida ya kufunga na kuomba, macho yako ya ndani yanakuwa yanaona vizuri. Macho yako ya ndani ni yapi? Yanaanza kuona wale maadui wanaokutesa, wale maadui wanaokutesa kwenye maisha yako, unaanza kuwaona ukiwa katika maombi ya mfungo. Zaburi 119 mstari wa 18. Zaburi 119 mstari wa 18. Haleluya. Lakini jambo la tatu, mwili wako utakuwa umesitishwa. Mwili wako utakuwa umesitishwa. Mwili wako utakuwa umesitishwa. Kwa hiyo kwenye maombi ya mfungo mwili wako unakuwa umesitishwa. Kwa maana nyingine utakuwa tena hauwazi yale yaliyo mabaya, hauwazi yale ambayo mabaya ambayo hayampendezi Mungu, kwa sababu unakuwa katika maombi. Kwa unapokuwa kwenye maombi ya mfungo, unapokuwa unamlilia Mungu aliye hai, mwili wako unasitishwa, hauwezi ukawaza mabaya. Sema amina. Kolosai 3:5. Kolosai 3:5 na Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Jambo la nne, kupokea maana ahadi ya Mungu kukujibu maombi yako. Kupokea maana ni ahadi ya Mungu kukujibu maombi yako. Kwa hiyo jambo lingine, unapokuwa kwenye maombi ya mfungo, unapokea maana ahadi ya Mungu kazi yake ni kujibu maombi yako. Kazi ya Mungu hapendi kuona ukikaa katika hali hiyo, hali ya unyonge, hali ya mateso. Kwa hiyo kazi yake ni kujibu maombi yako. Haleluya. Na hiyo utaipata Yeremia 29:13 na kitabu cha Mathayo 7:7. Kupokea maana ni ahadi ya Mungu kujibu maombi yako. Yeremia 29:13 na Mathayo 7:7. Jambo la tano, utamruhusu Roho Mtakatifu kukutumia. Kwa hiyo unapofunga na kuomba, unamruhusu Roho Mtakatifu akutumie, Roho Mtakatifu akuongoze, kwamba unapopitia kwenye magumu anakuambia mwanangu, songa mbele. Hata unapokuwa umemwomba Mungu anakuambia kwa hiyo umeshajibiwa. Kwa hiyo unapokuwa unafunga na kuomba, unamruhusu Roho Mtakatifu kukutumia. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 11. Jambo la sita, utatumika kwa Mungu vizuri. Utatumika kwa Mungu vizuri. Kwa hiyo unapofunga na kuomba, unapomuita Mungu aliye hai, utatumika kwa Mungu kwa vizuri, kwa uzuri. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2 hadi wa 3. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2 hadi wa 3. Utatumika kwa Mungu vizuri. Jambo la saba la mwisho, utakuwa na nguvu za Mungu. Utakuwa na nguvu za Mungu. Faida nyingine ya kuomba na kufunga, utakuwa na nguvu za Mungu. Mathayo 11:12. Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamepokea katika maombi ambayo tumeomba? Wangapi wamepokea? Mimi nimeshapokea, sijui kwako wewe. Mimi nimeshapokea, sijui kwako wewe. Kwa hiyo ondoka na ushindi, mwana wa Mungu, kwamba Mungu ameshakujibu. Sema amina. Haleluya.
Nisimame Baba nishikae, nishikae dunia. Haleluya, nikae na shetani ya mbinguni nitafika kwa Bwana, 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 kwa imani nisimame Baba, Bwana. Baba, nakushukuru kwa sababu umesema na sisi. Tupe kiu ya maombi, tupe kiu ya kufunga na kuomba. Neno lako linasema kuna mambo yasiyowezekana isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Tusaidie Bwana kuiangusha milima, tusaidie kuvuka mpaka ng'ambo, tutoke katika jangwa ambao ni refu lenye mapito na changamoto aina mbalimbali, tuingie Kanaani kwenye mji wa raha wenye maziwa na asali. Bwana, kila muumini na kila moja moja Bwana, tusaidie kuifikia Kanaani yetu iliyo njema yenye shuhuda tele Bwana. Tukifika Kanaani Bwana, tukashuhudia jinsi ulivyotuvusha na mambo mbalimbali ambao walikuwepo katika safari ya kuelekea mbinguni Bwana. Baba, nakubariki sababu una uwezo unatosha. Mtumishi wako uliyemtumia kama chombo Bwana, muongezee nguvu na kibali neema yako Bwana. Mponye yeye binafsi, iponye familia yake, muongezee mafuta neema yako Bwana kila leo Bwana. Baba, nakubariki sababu maneno yako ya uzima, maana Mungu utatuongezea neema na kibali katika kila tunapoitwapo leo katika kuisha wewe, kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu.